Wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Kasongo asonge asisonge? Atembee asitembee? Aumerie kaenda kaumerie? Athiĩ kana ndagathiĩ? Wangapi wanasema akwende kabisa? Watu wa Embu, mnajua hapa ndio headquarter ya Mlima Kenya, si ndio? Hapa ndio headquarter ya Itungati Movement, katiguo, na hapa ndio headquarter ya One Term Movement. Watu wa Embu ndio walikuwa watu ya kwanza katika Kenya, katika mlima kumwambia Kasongo akwende, si ndio? Pale tulikuwa sherehe ya Bishop wa Catholic. Kasongo akaleta uongo yake. Akina mama wa CWA na CMA wakamwambia hapa Embu hatutaki ujinga na hatutaki uongo. Tukaenda pale matanga ya kijana ya Lene Kivuti. Huyu waziri wa zamani Muturi akakuja na condolence ya Kasongo. Watu ya Embu wakamwambia Muturi, hiyo kitu rudishia mwenyewe, hatutaki ujinga hapa katika Embu. Harambee! Kama kuna watu katika hii Mlima Kenya, mimi ninaamini 100% ni watu ya Embu County. Kama kuna watu wataki ujinga, kama kuna watu wataki uongo, kama kuna watu wataki dhuluma, kama kuna watu wapendi wizi, kama kuna watu wapendi propaganda, ni watu wa kaunti ya Embu. Embu mpo? Embu oye! Embu oye! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Ni mporaji si mporaji? Ni Kaongo si Kaongo? Ni Zakayo si Zakayo? Ni mtu ya kutenga si mtu ya kutenga? Watu ya Embu mmechoka na uongo ya Kasongo? Muko tayari tumfukuze aende nyumbani? Wangapi wako tayari? Hapa katika Embu County, siku nilikuwa ofisi nikisimamia kahawa na majani chai, watu ya kahawa walikuwa wanapata riziki yao. Siku nilisimamia majani chai, watu wa Embu walipata bonus sawa sawa. Tangu Kasongo anifukuze, mwaka huu bonus ya majani chai ya watu ya Embu, Kaongo ameiba hiyo pesa. Ni mwizi si mwizi? Wa Embu wameumia hawajaumia? Hii town ingekuwa imejaa pesa saa hii, lakini ametuumiza watu ya majani chai, na ndio tunasema lazima aende. Sisi tuko na uchaguzi hapa Mbeere North. Umesikia hiyo maneno? Candidate wetu yule mnapenda anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtutetee hapo Mbeere North. Pale nimeambia watu ya Mbeere North tumefungua hoteli. Kasongo anyolewe, pesa yake ikuliwe. Hatuwezi zika ndovu na pembe, na hatuwezi kubali ng'ombe ikufe na maziwa. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Tumeambia watu ya Mbeere North, mkule pesa ya Kasongo alafu mpigie Karish kura. Na hiyo pesa ya Kasongo watu ya Mbeere North msipeleke nyumbani, iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa ni ya kukulia town. Hapo mkuje hapa town Embu mkulie hapa alafu mwende nyumbani. Hiyo pesa ulisilipie mtoto naye shule, usinunue mbuzi, usipeleke uchanganye na pesa yako. Iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa ukule ama ulipe Shylock kama uko na deni yake. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Harambee! Harambee! Sasa tumetoka Runyenjes. Huyu Karinda alikuwa ametupangia fujo. Eh? Amelipa vijana ati wapige Riggy G. Ati anasema yeye ni gavana wa Embu, ati Riggy G asikuje Embu. Hapa ni kwake.
Karinda ni one term, si one term? Karinda ni one term, si one term? Ni msaliti, si msaliti? Wewe Karinda umeuza watu ya Embu kwa Kasongo. Hospitali haina dawa. Unakuja hapa kuambia watu ya Embu ati SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi? Umeshindwa kutengeneza barabara. Umeshindwa kusaidia mtu yeyote. Unachukua pesa kwa Kasongo kupatia vijana watupe mawe. Wewe Karinda, mimi nilikuja hapa nikakupigia kura. Mliniona? Si nilimwambia mchague yeye? Sasa mimi nilimwambia mchague Karinda. Amekuwa msaliti, amekuwa mtu ya mkono ya William Ruto ya kuumiza Waembu na kujaribu kugawanyisha mlima Kenya. Mimi natoa mwelekeo kama kiongozi wenu. Uchaguzi ukifika, muamuke mapema, Karinda akuwe one, akuwe one. Kwa hivyo wewe Karinda, ufunge mizigo yako, mwende na Kasongo Kasugoi. Si ndio? Karinda aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Ni mtu ya fujo si mtu ya fujo? Ni mwongo si mwongo? Ya pili, jana huyu Ruto Kasongo amefanya mkutano na Gideon Moi. Anaunganisha kabila yake ya Wakalenjin, anawaambia waketi pamoja. Mimi nikiambia Waembu na Wameru wa Kikuyu tushikane, anasema mimi ni mkabila. Tukishikana ni umoja wetu ama ni ukabila? Tushikane tusishikane? Huyu Kasongo anatumia Karinda na Soprano kugawanya mlima, ndio hatukalie na hatuwezi kubali. Yeye anaunganisha Wakalenjin waongee sauti moja. Yeye anataka kuunganisha sisi Waembu na Wameru na Wakikuyu tutengane, ndio kura yetu haikuwe na maana. Sisi hapana wajinga, sisi tangu zamani ndio nyungu yetu ive ilikuwa mawe tatu ya Mkikuyu, Muembu na Mumeru. Sasa tumeongeza mawe ya ile ya Mkamba ndio tuweze kukaa sawa sawa. Harambee! Harambee! Si mliniambia niunganishe mlima? Nimeunganisha, sijaunganisha? Niendelee kuunganisha nisiunganishe? Alafu mkaniambia nikimaliza kuunganisha nitembee nitafute macousins wetu, si ndio? Mumeona cousin wetu? Mumemuona? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Watafute serikali pamoja wasitafute? Kwa hivyo mimi hapana mjinga. Wewe Ruto, you wanted to isolate the mountain. I am not a fool. I know what I'm doing. Lazima niunganishe watu yangu. Tukishaungana tutafute marafiki kwa Ukambani, kwa Wamasai, kwa Mijikenda, kwa Waluhya, kwa Wakisii na Kenya nzima. Si tuendelee namna hiyo? Niendelee kutafuta marafiki? Nyinyi mtachunga hapa nyumbani. Mtachunga. Mtahakikisha Karinda hatatenganisha sisi. Mtahakikisha Soprano asitenganishe sisi. Eh? Mtachunga nyumbani. Mumenipatia ruhusa nitembee kutafuta marafiki. Na nyinyi mshikane kama simiti. Kuna mtu atatenganisha Waembu na Wameru na Wakikuyu? Iko mtu atatenganisha sisi? Watu wetu, umoja ni nguvu. Our unity is our strength. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Nĩguo andũ aitũ. Nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio? Nĩmũgwĩtĩkĩra? Nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayanio nĩ Soprano? Nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayanio nĩ Karinda? Nĩtũgũikara twĩ kĩndũ kĩmwe? Nĩtũgũikara twĩ kĩndũ kĩmwe? Harambee! Harambee! Alafu mimi nashukuru watu wa Embu. Unajua viongozi mlichagua yote ni wasaliti. Huyu Karinda ni msaliti. Iko mtu mwingine anaitwa Mondege hajui kuzungumza hata bunge. Ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Iko mama ingine anaitwa Dabwe, ni msaliti si msaliti? Wakwende wasikwende? Lakini mimi nashukuru watu ya Manyatta. Nyinyi mlichagua kijana kiongozi shupavu, kijana Ambaye ako na maono, kijana ambaye mimi hapa Embu kama nimeenda Amerikani nikijua Mukunji yako hapa, ninalala mpaka asubuhi. Ninajua Embu iko sawa, na yeye anasimamia watu ya Embu na kusimama na ukweli. Siku ya finance bill alimwambia Kasongo akwende. Siku kijana anaitwa Bile Mwangi alitekwa nyara, Mukunji akasema hapana. Mimi naomba watu ya Mbeere North mniongeze kijana ingine moja Karis, nikuwe na vijana wawili ya kutetea watu ya Embu. Mimi naomba kai mwana mwake ndere Mukunji nĩakũhota wĩra ũrĩa wiki andũ a Mbeere North ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo mũndeithie na mũteithie rũrĩrĩ. Mukunji ndangĩhota wĩra ũyũ arĩ wiki, tũthurĩre Karis manyitane na Mukunji marũgame na andũ a Embu. Harambee! Harambee! Mnapenda kazi ni wetu Kalonzo Musyoka, mnampenda, mnataka ongea na nyinyi. Wapi makofi ya kazi ni wetu?
Ay, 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 ay. Thank you. Embu hoye! Embu hoye! Unaweza kunipa Wiper? Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! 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 Riggy G! Muguju! Wote tukomboe Kenya, sio? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Waembu Muriaro, Mwaseo, kumbe mwatwikia Kamba dhaigo, nyote mgeuka mmekuwa Wakamba. Basi tuna furaha tele, nyinyi watu wa Embu mumekuwa nambari moja kwa kulinda demokrasia yetu kikatiba. Hata nakumbuka wakati Riggy G alikuwa Marekani, mimi nilikuwa Uingereza na kina Mukunja walikuwa hapa na tukaongea na nyinyi kwa simu kila wakati. Nyinyi hamuogopi, nyinyi ni wana demokrasia, na kwa sababu katiba ambayo Kibaki alituachia, kumbukeni mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Sasa mambo ni haya. Jana wana Wiper tukakutana pamoja na wenzetu hawa wote, ndugu Riggy G, my sister Martha, my brother JB Muturi, my brother Eugene Wamalwa na wale wengine hatuko nao leo walikuja pia. Bwana Matiang'i alikuja, wengine walikuja jana, na zote zote tukakubaliana kwamba vile tunavyopenda nchi hii hatuwezi kamwe kusambaratika, ndio wananchi hawa wazidi kukaliwa kimabavu na serikali ya William Ruto. Mnakubaliana na sisi? Wangapi wanasema tushikamane mpaka tuwe kitu kimoja? Sasa kama makuzo ndio hawa, Riggy G ni kuzo. Hi cousins, hi makuzo. Alafu Riggy G akasema kule alipokuja Kitui.